Nimeleta ujumbe wenu wananchi kutoka Uarabuni, ambao nakwambia Waarabu ambao wako hapa Tanzania wameshafanya analysis ya kutosha, wamefuatilia mambo yenu yote ambayo mnafanya. Gemu ya Tanga ndo ilipoanzia, na gemu ambayo mnaenda kucheza away na CR Belouizdad pia wanayo Waarabu, lakini kuna wachezaji ambao tayari majina yenu yako Uarabuni huko, tabini mkafanye kazi kubwa sana uwanjani. Mimi kama mjumbe nimeleta hizi taarifa. Hao ambao nimewasema Waarabu manake watu ambao wamekuja kufuatilia details za Yanga wapo hotelini sasa hivi. Ambavyo mnafahamu kwamba Young Africans wataenda kutupa karata yao muhimu sana kwa maana ya Jumamosi katika dimba la Mkapa. Sasa nikwambie wapinzani wao kwa maana National Al Ahly wao wameshatua muda mrefu sana, wako hapa Tanzania. Ni kimya kimya, wanasema kimya kimya. Wamegawanya watu tofauti katika hoteli tofauti, wamejichimbia huko, lakini watu waliotumwa ni wale watu ambao wanafuatilia tabia na mienendo tofauti tofauti ya klabu ya Yanga kutoka gemu ile ya Coastal Union. Ndo mchezo ambao walitumwa kwanza Waarabu kuja kuangalia. Waliingia pale wakachungulia, wakaangalia, wakapeka ripoti kunako klabu ya National Al Ahly jinsi ambavyo Yanga anacheza, wachezaji hatari ni nani na nani. Mwisho siku kwamba Waarabu wale walivyokuwa wameshuhudia ile mechi ambayo ilichezwa kunako dimba la Mkwakwani, utakuwa unafahamu Yanga aliibuka na ushindi wa goli moja, goli la Mzize ambalo lilifungwa kwa kichwa. Lile goli ripoti zikaenda jinsi ambavyo Yanga imeanza ikawa anacheza, urahisi wao kufungwa, ugumu wao uko sehemu gani, ripoti zikaenda. Lakini kama itoshi pia Yanga kwa maana Waarabu wakapeleka tena Yanga kwa maana ya National Al Ahly wakapeleka Waarabu wengine ambao walienda Algeria kwenda kuwafuatilia, wakaenda kuiangalia Yanga jinsi ambavyo inacheza. Sasa taarifa ambazo zipo, kuna mtu mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe. Kuna hoteli moja hapa mjini ni kubwa sana, Waarabu wapo ambao wanaisubiria gemu ya Jumamosi tarehe 2. Wakazungumza kwamba pamoja na kwamba yote hayo wameyafanya, walikuwa wanaongea kwa Kiarabu. Sasa huyo jamaa anajua Kiarabu kwenye hoteli. Sasa kwenye uchambuzi wao wakajua kwamba huyu jamaa haelewi Kiarabu. Yule jamaa akaanza kuwasikia kwamba yani ripoti ambazo walikuwa wamezituma zilikuwa zimeenda maeneo hayo, yani wanazungumza, yeye anafagia chini, anafuatilia fuatilia. Sasa hizo details wakaanza kuzipata kwa maana yale Waarabu. Sasa Waarabu wanazungumza, yule jamaa anafagia, kumbe Kiarabu anakijua bwana. Akaanza kufahamu kwamba hawa jamaa wanazungumza nini. Wale jamaa yeye alijua ni wageni tu wa kawaida ambao wamekuja kama ambavyo Waarabu wengine huwa wanatokea maeneo tofauti wakati tofauti, wanakuja wanaishi pale wanaondoka. Sasa walivyokuja wamekaa muda mrefu sana. Sasa katika kufuatilia fuatilia akufikiria kabisa kama pengine wamekuja kwa ajili ya mpango wa Yanga ambao watacheza kwenye ligi ya mabingwa. Sasa wakati anafagia mazingira yale, sasa wakaanza kuzungumza, wanazungumza, wanajua hakuna Mwarabu yote anaweza kaa Mswahili si Mswahili tu, hawezi kujua chochote. Sasa yule Mswahili akawa amenasa zile taarifa kwa sababu anakijua Kiarabu, akasikia wanazungumza walivyokuja Dar es Salaam. Wamekuja Dar es Salaam wakaenda Tanga. Sasa alivyokwenda Tanga, sema Waarabu Tanga ni Waarabu gani, watu wa Tanga au nini? Lakini hiki kinachokiongea hiki Kiarabu hapana. Baadaye akakumbuka kwamba Tanga kulikuwa na mchezo Yanga wakipiga na Wagosi wa Ndima, kwa maana Coastal Union. Sasa akaendelea kuvuta sikio, Tanga, hebu ngoja niwasikie vizuri. Akaanza kuzungumzia kwamba listi ambayo niliacha pale mezani umeiona ya wale wachezaji? Akasema nimeiona. Akasema ndio hiyo listi ndio uliituma Misri? Akasema ile ndo niliituma. Akasema sawa, na mimi mwenyewe nilikuwa nimeandaa ripoti yangu, wale wenyewe wanazungumza sasa Kiarabu, na mimi ripoti yangu niliandaa, kumbe mazingira ambayo mimi nawe tuliandaa yako sawa, lakini ndo nimeiona sasa hivi pale mezani. Sasa akasema ulivyochambua na mimi nimechambua vile vile. Sasa akaanza kuchambua Yanga mchezo wa Coastal Union. Wakasema mchezo wa Coastal Union uko sawa na mchezo uliocheza Algeria.
Lakini pia hata wale ambao walienda kule Algeria nao walishajua nao wana ripoti ambazo zinafanana. Kwa viongozi wao kutoka Misri wamewapongeza kwa kazi nzuri ambao wamesaidia kuifanya. Umeona? Sasa wakati wanaendelea kuzungumza wakasema wale walikuwa na hofu kubwa ya National Ahli ni kwamba inawezekana Yanga ni timu bora kuliko Simba. Sasa katika timu bora kuliko Simba ndio maana akapeleka watu ambao ni wataalamu wale wa video analysis wakaweza kuichambua hiyo game. Sasa waliotupa huku wengine huku wakataka kuona watakuja na maoni tofauti, watu tofauti tofauti. Kwa hawa ambao walikuja Tanzania waliambia bakini huko huko mpaka tutakawakuta tutakavyokuja. Kwa sasa zile taarifa ambazo walizipelekea kule, jamaa anasema kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao wamewa notice, wamewaandikia, yani wameandika kwamba hawa ndo watu wakidhibitiwa kwa namna moja mbili tatu, Yanga hawana uwezo tena ndani ya kikosi chao. Sasa Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji ambao wa Misri wamewanotice kwamba ukimdhibiti yule katikati asitembee na mipira, asicontrol game, vyote vitakuwa vimeisha. Na kingine wakamwangalia Mudathir Yahya, wakasema Mudathir akiwepo pale katikati, mkimdhibiti yule pale katikati mipira itakuwa haitembei. Sasa wanasema pia, wakati wanaendelea kuzungumza wakasema ukimuona Nzengeli, jamaa akatania akasema jinsi ambavyo Waarabu wanavyomtaja Nzengeli unaweza ukacheka, lakini akasema ukimtaja Nzengeli, akasema Nzengeli yule anatakiwa awe na mtu ambaye wakati wote yuko naye, kwa sababu hachezi eneo moja, anazunguka. Sasa ukimwacha ile eneo wakati anazunguka, anaweza kukaa kwenye sehemu ambayo kuna madhara. Sasa mtu itabidi apewe kazi ambayo atasimama na Nzengeli wakati wowote. Sasa jamaa anasema mimi sio mtu wa mpira sana, lakini nilivyokuwa nasikiliza nikaanza kupata picha jinsi ambavyo watu mtaani wanawazungumzia Nzengeli, wanamzungumzia Pacome, wakamzungumzia Zikia, wakasema yule pale sio mchezaji ambaye anakupa matokeo wakati wote, ni mchezaji ambaye mkimdhibiti na anawezekana sio na madhara kuliko watu wawili ambao wamezungumzwa. Lakini wakaja kumzungumzia pia Clement Mzize ambaye alisema kwamba Mzize bwana yule ni mchezaji mzuri sana, na kumbe kuna baadhi ya gemu ambazo zilipita kocha Gamondi alikuwa amemchezesha kutoka bench, alisema ile ni super sub. Sasa kama watamuingiza kama super sub, inatakiwa kuwepo na umakini sana wa kumwangalia huyo mchezaji, kwa sababu maelekezo ya mwalimu anayashika kiufasaha na anatumia zile nafasi kuweza kuadhibu wapinzani. Unanielewa? Kwa hiyo sasa ripoti zimeenda kule, wachezaji ambao wametajwa, achana na wachezaji wengine, wamechambua wote, yani jamaa kachambua wote sana. Lakini kaanza na Pacome Zouzoua kwamba huyu itabidi adhibitiwe, amefuata Nzengeli, na huyo ni kumdhibiti kwenye mitembeo yake yote, maana yake kuwepo na mtu ambaye anatembea naye. Kama itoshi, amekuja kuzungumzwa Clement Mzize kwamba naye ni mchezaji hatari hasa anapotokea bench. Hiyo ni maelezo ya mwanzo ambayo sasa wenyewe wakawa wanazungumzia kama Yanga ndo ina shape ya aina hiyo ya ushindi. Sasa wakaenda mbele zaidi. Wakaenda mbele zaidi wakasema sasa ukija upande wa mawinga, wakasema Yanga huwa wanafanya mabadiliko ya game. Huwa game yao huwa inabadilika kwa mawinga. Akasema mawinga wanamtumia sana Jizazi Morocco kwenda kushambulia. Kwa hiyo mipira inakuwa inakimbia sana. Kwa hiyo walivyokuwa wanazungumza wakasema Jizazi Morocco anaweza kawa ni mtu hatari sana kama anaweza kaanzishwa, kwa sababu kama wao wamefikiria kwamba wataweka viungo wengi bila kutumia mawinga, wakiingia na mentality hiyo itaenda kuwasumbua, kwa sababu jamaa anakimbia pembeni sana na anakimbia kimbilia, wakati mwingine akiingia ndani na akipokea mipira kutoka kwa viungo na kuingia nao ndani, na huku akikimbilia na mpira mbele. Kwa sema ni wachezaji hatari sana. Kingine ambacho nikizungumza ni kuhusiana na mshambuliaji ambaye alianzishwa katika michezo hiyo yote, kwa maana ya Kennedy Musonda. Wanasema Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye kama mabeki hawa watakuwa na umakini naye pia anaweza akawaadhibu. Ni mchezaji ambaye hakai kwenye box. Sasa mchezaji ambaye hakai kwenye box, madhara yake ni kwamba ukimsahau akija kutokea kwenye box akipigiwa mpira kwenye box ya kuachi, kwa maana anakuwa tayari amemwacha kwenye gepo ambalo yuko peke yake peke yake. Kwa hiyo faida nayo ambayo kwa sababu hakai kwenye box muda mrefu, hasara ni kwamba pale mipira inapokuwa inapigwa kwenye box anakuwa mara nyingi hayupo. Lakini kama beki amemsahau kummark, kwa maana National Al Ahly wanaweza kapata shida sana. Hofu kubwa wao ambao wameichukua kwa kiwango kikubwa sana ni Yanga ambayo imeifunga Simba goli 5. Sasa Waarabu wamepagawa, Waarabu wametuma watu kwa ajili ya kuja kuchunguza ni nini ambacho Yanga wanakitumia zaidi kwenye ushindi wao. Utafiti umeendelea kufanyika, lakini hao watu ambao wamekuja huku kwa ajili ya kuchunguza wanachunguza pia hata tabia za Yanga za nje ya uwanja, ni vitu gani wanavifanya vinawasaidia kupata matokeo, hasa pia ikiwatisha kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup ambayo walifika fainali. Wanahisi pengine kama Simba walitoka suluhu ya kufungana goli 2-2 hapa nyumbani Tanzania, lakini wakaenda kule wakasuluhu goli 1-1, kitu ambacho kilipelekea timu kubwa ya Afrika National Al Ahly kwenda kupita kwa mujibu wa kanuni ambazo zipo za mashindano ya Africa Football League ambayo Mamelodi Sundowns ndo wamekuwa mabingwa wa mashindano hayo, lakini Simba waliwapa shida sana National Al Ahly kuwepo hapa nchini, na mwisho wa siku sasa uoga na hofu imekuwa kubwa kiasi cha kwamba wanaiogopa sana Yanga, licha ya kwamba na CR Belouizdad wametoka kwa kufungwa goli 3-0, lakini bado wanahisi jinsi ambavyo walicheza kwenye mchezo wa ugenini inawezekana wakapata wakati mgumu sana National Ahly kushinda mbele ya Yanga. Kwa hiyo wamepeleka kwa maana ya mashushushu watu ambao wanataka kupata taarifa tofauti za Yanga za kuwasaidia kuweza kushinda katika mchezo huo. Kwa hiyo baadhi ya wachezaji pia ambao waliweza kuwazungumza ni wengi sana, na wamezungumza kwenye backline. Backline pia wameizungumza kwa ukubwa zaidi, hasa wakisema kwamba kama atakaa Mwamnyeto, wanasema spidi ya Mwamnyeto inaweza ikawasaidia kwa sababu wachezaji wao wengi wana spidi. Kwa hiyo spidi ndogo ya Mwamnyeto inawezekana wao wakatumia kama advantage kwenda kuwa na mikimbio ya haraka ambayo itakuwa inamwacha Mwamnyeto kwenye spidi ndogo. Lakini walisifia sana footwork, lakini pia na namna ambavyo golikipa Djigui Diarra ambavyo anaisaidia timu yake, lakini pia wakienda kumgusa pia Baka Day, Ibrahim Bacca kutoka pale Unguja, wanasema kwamba yule ni beki ambaye kama atamwacha akitumia kwenye ile mechi itaweza kuisaidia sana Yanga, kwa sababu wao wanajua kwamba ni mchezaji ambaye ana tackling nzuri, ni watu ambao wanajua kwamba anajua ile michezo kwa maana ya mipira hatari aiwai kwa aina gani, kama anaufikia na ujua, anajua kukadiria. Kwa hivyo Waarabu wamepagawa huko kama mfahamu, wameshatuma watu, wamefanya analysis zao za kutosha, wameangalia namna gani wataweza kutumia kuifunga Yanga. Kwa hiyo kazi ipo kubwa sana kwa Gamondi kuwa surprise siku hiyo, kwa maana kuwatumia wachezaji ambao pengine hawakujua kama anaweza kutumia kwa njia hiyo. Kama Gamondi naye atakuwa anasoma Waarabu jinsi ambavyo wanacheza, kwa maana National Al Ahly kama atakuwa nao wanasoma Yanga, mechi inaweza ikawa ni ngumu sana, kwa sababu kila mmoja ataenda kuiangalia madhaifu ya mwenzie. Utakuwa unafahamu kuhusiana na ubora ambao wanao kama kina Percy Tau, jinsi ambavyo wanaweza kufanya vizuri sana uwanjani. Ukiangalia Yanga jinsi ambavyo wamecheza hata katika mchezo wa CR Belouizdad, kama watakuwa na uwezo wa mwendelezo wa mchezo huo, lakini kama watashindwa kuiheshimu tu timu kubwa kama Al Ahly, maana yake Yanga anaweza wakachukua na dhahama kubwa sana ya magoli, kwa sababu unakumbuka Simba wanapata matokeo angalau ya goli 2-2, kuna jinsi ambavyo walikuwa wanaheshimu Yanga. Kwa hiyo National Ahly wanaanza kuangalia Yanga jinsi ambavyo wanaweza kutumia jinsi ya kuifunga. Kwa hiyo Gamondi ana kazi kubwa ya kwenda kwa maana ya kuiangalia Al Ahly jinsi ambavyo wanaweza kucheza nayo.
Bila kwenda kwa mazoea na kuona kama imecheza na Simba ambayo ilifunga goli 5 basi unaweza ukaifunga. Hicho wanatakiwa kuachana nacho. Jamaa wako serious, jamaa wamechanganyikiwa kwa sababu ligi Africa Football League imewachanganya kwa sababu hawajabeba. Kwa hiyo hata kocha wa Al Ahly pia anaonekana kama kapewa kazi kwamba kama utafanya vibaya kwenye mashindano haya kibarua chako kinaisha. Kwa hiyo amepewa kazi ya kuhakikisha mchezo huu anashinda mbele ya wananchi. Sasa wananchi mko nyumbani, mjizatiti vizuri kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi, lakini mkifahamu kwamba hawa jamaa wapo hapa mjini na wanaendelea kuwasoma na wanafahamu nini ambacho kinaendelea. Wanafahamu kuhusiana na Baka mwenyewe kwamba ndo Baka Day ambayo inahusisha mechi kubwa Baka Day. Kwa hiyo inawezekana pia wanamfanyia assignment mchezaji huyo kumtoa mchezoni mapema, kwa sababu wanajua kwamba Baka hiyo gemu itakuwa na pressure sana kwake, atataka afanye makubwa sana kwenye hiyo gemu. Kwa hiyo inawezekana wakamtafutia kadi nyekundu mapema ili sasa wampunguze, waondoe hata wananchi kwenye kuwa katika mudi nzuri ya huo mchezo. Kwa hiyo kikubwa ambacho wananchi kama Mtanzania mleta ujumbe kwenu, nimeleta ujumbe wenu wananchi kutoka Uarabuni, ambao nakwambia Waarabu ambao wako hapa Tanzania wameshafanya analysis ya kutosha, wameyafuatilia mambo yenu yote ambayo mnayafanya. Gemu ya Tanga ndo ilipoanzia, na gemu ambayo mnaenda kucheza away na CR Belouizdad pia wanayo Waarabu, lakini kuna wachezaji ambao tayari majina yenu yako Uarabuni huko, tabini mkafanye kazi kubwa sana uwanjani. Mimi kama mjumbe nimeleta hizi taarifa, hao ambao nimewasema Waarabu manake watu ambao wamekuja kufuatilia details za Yanga wapo hotelini sasa hivi. Kuna mtu amesema bwana nitunze jina lake nisilitoe, ni kwa sababu yeye anakijua Kiarabu na anajua kwamba jinsi ambavyo mipango inaendelea. Huenda taarifa zingine akaendelea kunipa zile ambazo zitakuwa zinaendelea kutoka hapo hapo hotelini, endapo kama atakuwa anapata nafasi za kuwa katika mazingira mazuri ya kusikia. Lakini hayo alikuwa anasikia, wao wanajua kwamba hasikii, haelewi kile ambacho anakizungumza, lakini uzuri wake Kiarabu anakijua, kwa akajua nini ambacho anakizungumza. Mikakati ni mizito sana wananchi, hata figisu figisu zile ambazo mnazifanyaga pengine mtabidi mchukue tahadhari sana kama kuna chochote. Waarabu wako serious sasa hivi, wana jambo lao kwenye dimba la Mkapa tarehe 2 Jumamosi. Kwa hiyo wale kamati za ujanja ujanja na mipango mingine inatakiwa mwanze kujiongeza mapema, kuwajua Waarabu wanatumia mbinu gani. Basi ni hayo wananchi, kazi ni kwenu kuyafanyia kazi. Mnaweza mkashangaa kumbe mpaka Mkapa ashafika mapema, ashafanya mambo yao. Mimi naitwa Lugano Isaiah.